Spotlight.
Yes, kuna Spotlight bwana, kwa mara nyingine tena leo niko na hawa wazee wangu wawili hapa, Ringo Macintosh hapa wanamuita mzee wetu kabisa huyu mtu wa viuno Masantula, au sio bwana?
Masantura.
Hapa bwana harusi, hapa mshenga. Bwana mzee wangu vipi?
Mi bwana namshukuru Mungu, nitangulize kumshukuru Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ndo kila kitu eh. Maana tunatumia pumzi ya bure na kuna wengine wanatamani kuiona siku kama ya leo hawajaiona. Kwa hiyo mpaka sisi tunatumia pumzi namna hii, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo niko poa kabisa. Yeah.
Bwana mzee wangu unaelekea kuoa sasa, na wewe ni bwana harusi mtarajiwa. Masantula, niambie siku unapata taarifa kwamba ndugu yako anataka kuoa, ilikuwaje?
Naam. Kwanza nilimuuliza mara mbili mbili. Wewe unaongea na mimi kwenye simu au kuna mtu umempa simu? Nikamwambia anaongea mwenyewe. Nikamwambia usinitanie ujue. Basi huko na huko, nikamwambia basi tukiona tutaongea, mimi sijajua wewe sometimes kwa tulipokutana mimi najua ndugu yangu akiwa serious tunaongea jambo la msingi. Najua kabisa hapa tunaongea jambo la msingi. Tunajuana wenyewe. Unajua mwenye nundu anajua anavyolala eh?
Kabisa.
Basi pale muongea naye, kwanza mimi siku hiyo sikuamini, alafu nilifurahi sana. Kwa sababu ni jambo kubwa ambalo mimi mwenyewe binafsi nilienjoy, kwa sababu mwenyewe ninavyomjua ndugu yangu nilifurahi kwa sababu namjua. Yaani mpaka afike hatua amesema Mungu nisaidie, na sisi tukasema kwa sababu umeamua na umesema Mungu nisaidie, sisi tuko nyuma yako. Hasa wa kwanza mimi. Mimi mwenyewe binafsi nikasema niko nyuma yako. Kwa ndio maana mpaka sasa hizi tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba jambo linafanikiwa.
Sawa sawa. Bwana, ulimpa taarifa ndugu yako na akamwambia kweli unaongea na mimi au unaongea na nani? Mwisho wa siku akaja akajua kama ni kweli ndugu yetu anataka kuoa, lakini kumekuwa kuna maswali mengi sana watu wakisikia taarifa kwamba Ringo anataka kuoa. Unahisi kwa nini watu waamini kama kweli anataka kuoa? Unahisi kama vile ni content mnataka kutengeneza labda ya kuhusu harusi.
Labda kwa sababu pia mashabiki wamezoea kutuona sisi katika kazi zetu. Unajua sisi wasanii wa comedy watu wanachukulia tofauti kidogo eh. Kwa hiyo labda wanachukulia labda haya maigizo, umeelewa sijui eh. Au kwa wasanii wenzetu hata hilo swali mimi pia angeniambia Masantula pia ningebisha. Sababu mimi na huyu ndo wagumu kwenye kuoa. Umeshanaelewa, lakini bado chuma hiyo.
Lakini Masantula anasemekana kashaoa.
Chuma bado. Wewe ni mvi zinaota kwenye nywele, wewe mvi zimeanza kuota kwenye kidevu, lakini bado mgumu kuoa. Kwa hiyo
Lakini so ni kwa sababu tumeanza na hili. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaficha ficha, umeona bwana? Bwana mnatuficha sio ni nani, sasa tumeanza na Ringo. Alafu chuma inakuja nafuata kama upepo.
Unakuja Chini White nipiga naye story akaniambia yeye tayari kashaoa.
Huyo ashazeeka.
Kitambo.
Ndoa kubwa kabisa yani. Yaani mvumilivu, ashamaliza kila kitu. Alioa zamani sasa.
Kwa hiyo kuna mengi sana kujifunza kutoka kwake.
Sana sana sana.
Ndugu yangu, wewe ni mgumu sana kutongoza, muoga sana kutongoza.
Naam. Unajua kila mmoja Mungu amempa confidence yake. Umeelewa sijui eh? Na kila mmoja amepewa ubunifu wake katika maongezi kwenye nini. Sasa mimi ubunifu wa kutongoza sijapewa kusema ukweli eh. Kwa hiyo ndio maana umeona pia hata kwenye changamoto ya kuoa pia nimechelewa kidogo. Mimi sio mtongozaji sana vile. Hivyo mimi siwezi. Kwa hiyo nimempata mwenzangu hapo Kitonga, kwa hiyo nimeona mambo yaende sasa.
Wanasema mtu akiingia kwenye ndoa ina maana akashamaliza kila kitu, anahitaji atulie sasa. Umemaliza kila kitu?
Nikisema nimemaliza kila kitu uongo, umeelewa bwana, labda sio katika mahusiano. Kuhusu kwenye mahusiano huko mpaka mtu ameamua kuoa basi ameamua kutulia kusema kweli. Lakini maisha mengine yanabidi yaendelee.
Okay, wewe umeanza kuoa, anakuja Masantula, ndugu yako Dulvani vipi? Unamshaurije?
Sasa unajua mimi nadhani tumeanza sisi makaka, huyu ni mdogo wetu. Bado kwa sababu
Dulvani bado mdogo?
Bado mtoto huyo. Ana mambo mengi bado mtoto. Duli ni mtoto, kwa hiyo ukisema hivyo yaani tumwache tu kwanza kwa sababu anakuwa. Dulvani mdogo bado anakuwa, kwa hiyo bado mtoto, kwa hiyo vitu vingine hivi. Siwezi kumuongelea sana, tuwezi kumuongelea mtoto mdogo kama huyo kwa sababu yeye bado bado tuseme muona hata kivaa jinsi lake inakuwa labda lina machata limepasuka hivi, muona kivaa miwani ni miwani zile ambazo sio mtu mzima
Duli njoo, Duli njoo. Duli unasemwa sana hapa, ibidi uje.
Muona bwana. Anajua mtoto huyo bwana. Hata babu wa shingo hajamtoka. Kwa hiyo vitu vingine hata unaona vitu vingine hata akifanya fanya unaona kabisa huwezi kumlazimisha kuoa mtoto kama huyo. Kwa hiyo unamwacha kwanza akue kue kidogo, naye akifika umri hata ataambiwa jinsi bado.
Hajaona bado mengi.
mawe bado Sasa sisi umri tayari umeshaenda, kaka zake tunatangulia kwanza, yeye atafuata taratibu. Kama sisi tini kaka yetu alianza, akatangulia. Kwa hiyo na sisi wadogo zake tunafuatia hivi. Taratibu tunaenda kwa mkondo kwa sababu maji siku zote hufuata mkondo. Yeah.
Sasa zile taratibu zile za kwenda nyumbani kupeleka barua na nini tayari ushafanya?
Tayari mpaka mtu anaamua kuoa moja kwa moja anafuata harusi.
Jamani, pande zote mbili zimekubaliana.
Hivyo tayari muda mrefu. Zote zote zote.
Unajua kule mwisho wa siku wanakuja kwenye kanisani pale. Nani anapinga hii?
Kwenda kujitambulisha mara kwanza tu ndio ilikuwa changamoto. Walijua kwa nini bibi harusi anaenda ametuletea mtoto.
Ilikuwaje?
Kimo kuna kuaga kina changamoto kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo mara kwanza walijua mimi mtoto. Lakini kadri ya siku wakajua mimi ni mtu mzima sasa, kwa hiyo mtoto wao nao anatakiwa aolewe na mtu kama mimi, mstaarabu, mpenda Mungu, basi mambo yanaendelea. Naam.
Kwa hiyo siku naenda kutambulisha, wazazi waliona kama huyu mbona anatuletea mtoto.
Kimo na pia unajua tena sometimes uzuri nao unachangia wakati mwingine. Unajua mimi ni mzuri, kwa hiyo wakati mwingine kama ninavyowaambiaga watu, wakati mwingine nikitembea utasikia watu wananifananishaga haswa wanawake, utasikia JUX wananiita.
Ngoja watu wakufanisha na JUX.
Sana.
Ilikuwaje mpaka watu wakaanza kufanisha na JUX ndugu?
Ndio maana nikatanguliza hapo, uzuri unachangia. Uzuri nao unachangia.
Masantula, sema kweli bana, huyu ndugu yako.
Na
Ukimwangalia kweli uJux huko hapa.
wao ndo wanavyomuona. Yaani wao ndo wanavyomuona na yeye anasema kikutano anasema hivyo. Ila ambavyo najua mimi ninavyomuona mimi ninavyomuona namuona mimi, yani ninavyomuona ndio namuona mimi.
Wewe unamuona kama nani? Unamuonaje?
Wao wanavyomuona acha wamuone.
Na kingine, ushawahi kupata kukosa mchongo kisa ufupi, yani kwamba mtu akakudefine wewe labda mtoto na nini?
Naam. Hamna, angekosa Tausi Mdegea, mbona anapata kazi nyingi?
Tausi Mfugita yule.
Tausi yule mfupi yule hawezi kukosa, hawezi kukosa kazi. Hamna mtu mfupi ambaye amesha kukosa kazi. Wa kwanza angekuwa Tausi au Dola.
Wanasema ndoa ina vitu vingi sana.
Ndio.
Ndoa kuna kupanda na kushuka. Nipiga stori nyingi sana sikio na Tin White akaniambia ndoa ina mambo mengi sana. Kuna mawili, mmoja ajifanye mjinga, mwingine mpumbavu ili mambo yaweze kwenda. Wewe uko tayari kujifanya mjinga au mpumbavu kati ya hao wawili?
Kwenye mahusiano? Ili mambo yaende lazima mmoja ajishushe ili mahusiano yaende. Sababu tunafundishwa hata na wakubwa, hata wazee wetu zamani sio kama walikuwa labda hawana matatizo wagombani, wanagombana, lakini wao walipata ule uelewa wa kusema mmoja ajishushe, maisha yaendelee.
Ila mimi kwa ninavyomjua ndugu yangu anaweza kwa hilo analiweza.
Ano, kumbe kuna uchumba na miaka.
Miaka 7 sasa hivi, kitu kama hicho.
Yaani mimi ninavyomjua ndugu yangu kwa hilo analiweza kiuhakika analiweza, kwa sababu kujifanya pumbavu mjinga ni maisha yake. Kwa anaweza kuishi. Wanaishi vizuri tu. Yaani shemeji awe na amani.
Okay. Kumbe sawa unaliweza kujifanya mjinga mpumbavu.
Kabisa, ndio maana nikwambia tupo tumeishi miaka 7 sana, tuna mtoto ana miaka sasa hivi anaelekea miaka 5.
Wewe ni mwepesi sana kulia.
Kabisa mtu akinikela wakati mwingine machozi yakali, kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia.
Ah, wewe last born.
Wa mwisho kabisa. Wa mwisho. Kwa hiyo ndio maana sina tabu. Kwa yale machozi yale ni mwendelezo tu wa kudeka wakati mwingine. Ni mambo ya kawaida.
Kumbe zile sifa za last born wewe unazo.
Kabisa, bado ninazo.
Za kudekadeka.
Bado kabisa ninazo.
Ukinyimwa chakula unagaragara.
Hata wao wenyewe wakinisema kidogo waga mimi waga nalia wakati mwingine.
Wakikusema kwenye kazi.
Waga nalia. Kwa hiyo changamoto ndio hivyo. Ndio maana nikasema kila binadamu ameumbwa na mfumo tofauti.
Sasa mnaingia kwenye ndoa mzee wangu. Ukikutana na kijana ambaye hajaoa, mfano kama mimi sijaoa, unanishauri nini?
Na kikubwa tufate maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo nawaambiaga watu, unajua sisi tunaishi kwenye mifumo ya Mwenyezi Mungu. Ina maana Muislamu aoe, Mkristo aoe, ndo Qur'ani inataka hivyo na Bible inataka hivyo, ili uishi vyema katika duniani na kutimiza maagizo ya Mungu. Mojawapo ni unatakiwa uoe. Umeona, kuoa au kuolewa kwa mwanamke.
Timiza? Timiza.
Ni muhimu. Ndio maana nimeshakwambia.
Sema pia napenda kitu ambacho mnakifanya kwenye upande wa usambazaji wa kadi. Mkiwa mnampelekea mtu kadi, niliona mmepeleka baadhi ya media na baadhi ya watu mliwapelekea pia. Zile idea huwa mnakaa chini kama kamati ya kamati yako mnazitunga, basi sasa tunampelekea mtu fulani, tuvae hivi au tupeleke kwa style hii.
Mara kwanza tulikaa, unajua kwenye vikao hivi kuna kwaga kila mmoja anatoa idea yake, lakini pia wenzetu waliotangulia kuoa, mfano Tini, Mkojani, umeelewa? Mashabiki wengi walilalamika, kwa nini jamani mnafanya tu shughuli bila kutualika na nini? Kwa hiyo safari hii tumeona tusiwaangushe, ndio maana tukafanya press vile na tukafanya hizi tour za media ili mradi wao sasa waone, na tukaweka namba za simu ili kusudi wasilalamike tena. Tumeamua safari hii kuishare hii harusi kwa watu wote na itakuwa mwendelezo. Kwa kifuata Masantula itakuwa hivyo hivyo. Ili tushare na mashabiki zetu kwa sababu siku zote tunao na wanapenda nao kujumuika na sisi. Unajua kuna mtu mwingine yuko Mwanza au Morogoro anapenda kumuona Masantula hata siku moja. Lakini natumaini pia akija kwenye shughuli kama hii ya kwangu ndo atapata fursa kumuona mashabiki wake anampenda Masantula, atamuona pale, atapata fursa kupiga naye picha. Ndo hivyo tumeona tuweke wazi hivyo. Yeah.
Okay, sasa unatamani kuwa na watoto wangapi kwenye ndoa yako?
Naam. Sasa hivi na watoto watatu.
Sasa hivi tu tayari.
Sasa hivi.
Sio kwenye ndoa, sikiza Swali, utakuja kufa na pressure kama uelewi. Ameuliza unatamani kuwa na watoto wangapi kwenye ndoa yako?
Kwenye ndoa.
Sio watoto.
Naam. Mimi kifupi niseme tu kuwa mimi napenda watoto na tumeagizwa duniani tukazaliane. Mungu pale atakapotupangia na atakapotujalia, hapo hapo mimi siwezi kusema idadi. Unajua eh? Naangalia tu na maisha jinsi yanavyokwenda. Nikiona sasa hapa maisha yangu yananiruhusu kupata mtoto, na napata mtoto, siwezi kujizuia. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema siwezi kupanga. Pale fursa inapokuja naitumia.
Unaweza kusema unataka wawili, kumbe Mungu amekupangia 6 7. Ukawa unasema unataka 6 7, kumbe Mungu akakwambia wawili. Kwa hiyo hamnaga idadi ya kusema unataka watoto wangapi. Inapotokea mtoto atapatikana, anatakiwa awepo.
Okay.
Yani unapobahatika kupata mtoto anatakiwa awepo. Yani hiyo anatakiwa ni ndio iko hivyo.
Maisha rahisi ni kuku peke yake.
Kwenye maisha rahisi?
Ni kuku, kwa sababu kuku akishazaa na jogoo anamwambia jogoo wewe ondoka zako, nenda kaendelee na mambo yako, anawalea watoto wenyewe mpaka wanakuwa.
Hayo ndio maisha rahisi ya kuku.
Maisha rahisi kabisa.
Kwa mfano maisha hayo ya kuku marahisi alivyo, ingekuwa ni kwa binadamu, nafikiri ingekuwaje?
Yote sawa tu. Si viumbe hivyo.
Yote sawa.
Vyote viumbe hivyo.
Tumalize na yeye ndugu zangu, tuendelee na shughuli zingine. Nataka umdefine Tini. Tini ni mtu aina gani?
Bro ni mtu mmoja mwenye siwezi kuingia sana in deep. Nadhani Mavoko anamjua zaidi, lakini kwa jinsi nilivyoishi naye ni mtu mwenye msimamo kwenye jambo fulani, lakini pia ni mtu ambaye hapendi sana yani masiara masiara kwenye jambo ambalo yeye analitaka au mmelipanga. Sometime pia anakuwaga na yani tuseme ana msimamo tu kwenye kazi yake. Kwa kifupi nilivyomzoea hivyo. Tini anapenda vitu vizuri kwenye kazi.
Ndugu yako hapa Masantula.
Masantula mara nyingi ni mtu mwenye pia mwenye utu. Umeshanielewa eh? Ni mtu ambaye anapenda mshirikiane naye pia hapendi yani ile kona kona pia yani hajatofautiana sana na Tini. Kwa hiyo yeye pia nimeishi naye ni mtu mwenye upendo. Masantula ni mtu mwenye upendo pia na msema ukweli. Yeah.
Ah, kaka msema ukweli.
Naam.
Umesikia huku sifa zako?
Nimesikia.
Na sisi anakujua vizuri.
Ananijua kwa uzuri, sisi tunafahamiana vizuri, tunajuana vizuri, tunajuana. Ukimwongelea Mao tunajuana, ukiongelea Mkojani tunajuana, ukimwongelea Tini tunajuana, ukimwongelea sijui, ukimwongelea Pili, ukiongelea tunajuana, kwa kifupi tunajuana.
Bwana ndugu zangu, mimi napiga stori nyingi sana. Nataka mnipe kionjo kidogo cha siku ya harusi itakuwaje? Watu wanatamani sana.
Sasa mimi nitatulia tu kwenye harusi, labda huyo bwana.
Siku ya harusi kamati imejipangaje?
Watu wakifika ndio watajua kwamba kuna nini kinaendelea. Huyo achana naye siku hiyo.
Huyo atakuwa busy sana.
Kwanza siku hiyo kwa ng'ombe anaimu.
Atakuwa mbele pale.
Smart picha mpaka pale anafanywa hivi.
Analia mtu machozi huyu.
Hata asikio acha alie tu. Sisi hatuna habari muda huo. Yeye akilia, sisi hatuna habari. Alie tu.
Jambo ni zito hilo.
Jambo ni zito sana.
Lakini mimi nakuomba usilie siku hiyo.
Ikibidi nitalia kwa furaha kwa sababu nikiona wenzangu wamepambana, ujue utawaza mengi, ujue mpaka jambo limefanikiwa ukiwaza da wana walivyokuwa wamenihangaikia mpaka kufikia hapa mpaka leo. Lazima ukiona hivyo utalia, utalia kwa uchungu kwa sababu washikaji jinsi walivyojitoa kwa ajili yako na labda pengine mlivyoishi vile na ulivyo mambo mengi ujue hapa katikati yametokea sana, lakini washikaji bado wanapambana. Yaani unasema mimi ni nani? Sababu watu waje kufanya jambo kama hili, lakini watu wameacha shughuli zao. Masantula ameacha kazi zake, Tini, Pili ameacha, Dulivani, watu wameacha kazi zao, kina Kupa, umeona? Kwa ajili yangu, unajua ni jambo kubwa sana. Yaani mimi na deni kubwa sana kwao. Na pia nimejifunza vitu vingi sana kuishi na watu vizuri. Kama pia kuna vitu nilikuwa nakosea, nimejifunza kwa wao, jamaa wana upendo sana. Kwa hiyo lazima siku hiyo kuna lolote linaweza likatokea. Yeah.
Bana, lolote inaweza kutokea. Ni kwa poa sana kupiga story na Macintosh mwenyewe. Unaweza kumuita Ringo pia, mzee Masantula hapa.
Naona na chakula kinakuja, haya cha kamanda kumbe.
Chakula kinapita cha kamanda kweli.
Sawa sawa.
Bana, nilikuwa unyama sana hapa kuanzia saa hii. Naitwa Chucks Official, nyuma kama ilikuwa ni Nesto. We out here.
Spotlight.